Barikiwa sana unapoendelea kutufuatilia na barikiwa kwa namna ambavyo Mungu anatutumia vyema katika vipindi hivi. Jioni nyingine tena mwalimu wetu Lucas Ngatulile yuko tayari kwa kuweza kutupasha habari katika somo letu zuri. Unakumbuka tuko somo la 7. Barikiwa unapoendelea kufuatilia vipindi hivi. Nikualike na ninayo furaha na ninabarikiwa kwa namna unavyoendelea kushare katika mitandao ya kijamii masomo haya. Mungu azidi kukubariki siku hadi siku. Jioni hii ya leo nikualike tena kuendelea na somo letu la 7. Lakini kabla hatujaanza, basi nikualike tuweze kunyenyekea na kumkaribisha Roho Mtakatifu kuweza kupata ombi katika masaa haya. Basi tuweze kuomba. Tunasema asante Jehova, umekuwa pamoja nasi masaa mengine tena haya. Tunaingia katika kujifunza neno lako takatifu. Kristo kae pamoja nasi. Tuongoze, naombea marafiki zangu wanaotufuatilia masaa haya tena, kawaongoze kila sehemu, kabariki kwa namna ambavyo wanatumia mkutano huu kuwaunganisha wengine pia kuweza kusikiliza habari hizi. Namwombea rafiki yetu, mwalimu wetu, mwinjilisti anapokuwa akijiandaa mahali hapa kuweza kutupatia somo hili, basi Kristo kamtumie vyema na sisi tuweze tukaelewe, tukafanyie kazi ili tukaishi katika dunia hii katika namna tunavyotamani tuweze kuishi, lakini pia tukawe tayari kwa ajili ya kuweza kuraki mawinguni siku inapokuja. Yesu wangu, ni ombi langu jioni hii nikiamini unatusikia na utazidi kutubariki siku zote kupitia jina kuu la Mwana Yesu Kristo. Amina. Rafiki yangu mpendwa, na kualika sasa masaa haya kuweza kuketi hapo ulipo kuweza kusikiliza somo letu la jioni hii. Kumbuka tuko somo la 7. Somo letu linasema wafalme. Wafalme. Kulikuwa kuna wafalme wengi sana enzi hizo, katika Biblia wametajwa wafalme wengi sana. Je, wafalme hawa walikuwepo kweli au ni habari tu za kutungwa? Kuna wafalme tulikuwa tunasikia wanaitwa Nebukadneza, mfalme Dario, mfalme wengi, mfalme Suleiman. Je, hao wafalme walikuwepo? Mfalme Artashasta. Nadhani unafahamu wafalme wengi katika Israeli lakini pia na nje ya Israeli. Je, hawa wafalme walikuwepo au la? Leo tutaenda kusikiliza somo kutoka katika mwalimu wetu, naye atatupasha habari namna jinsi ambavyo wafalme atawafunua na kweli walikuwepo au la, au ni soga tu. Nikualike kuendelea kushare. Kumbuka Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Mwinjilisti Godfrey James Machota, lakini usisahau YouTube channel yetu ya Habari Njema TV, utatupata hapo. Endelea kubarikiwa na kumbuka kualika wengine, na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Karibu.
Unaangalia Habari Njema TV.
Bwana ni mwema tena wakati wote, anaendelea kutuongoza na kutufundisha kweli yake. Niwakaribishe tena katika somo la Wafalme ambako tunakwenda kutazama na kuthibitisha ya kwamba maandiko matakatifu ni kitabu cha historia ya kweli na sio ya kutunga. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 65 mstari wa pili tunakutana na maneno yanayosema, nitazameni, nitazameni mchana kutwa, nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe. Kwa Biblia inasema ya kwamba inatupasa tusikilize mawazo ya Mungu na sio mawazo yetu wenyewe. Na watu wengi wamejikuta wakipotea, wakienda kinyume na imani zao kwa sababu ya kufuata mawazo yao wenyewe. Na leo tunakwenda kutazama uhalisia wa maandiko kwa kuangalia vitabu vya kihistoria vinavyopatikana ndani ya Biblia takatifu, lakini pia vinavyopatikana nje ya maandiko matakatifu ambavyo vinathibitisha kile ambacho Biblia inasema. Sikia, katika tovuti inaitwa Newsweek nakutana na kichwa kinachosema Kingdom of Israel, Did David and Solomon Biblical United Monarchy really existed? Ya kwamba utawala wa huyu mfalme anayetajwa kwenye Biblia, yaani mfalme Daudi pamoja na mfalme Suleiman, ni je, hizi falme kweli zilipata kuwako? Kwa hiyo hii ni moja ya tovuti ambayo inanithibitishia kwamba watu katika hiki kizazi wanatamani kumjua Mungu wa Biblia inavyo kama ambavyo Biblia inasema, ingawa wapo ambao wapo kwa ajili ya kuwapotosha watu wengine. Ninaamini Roho wa Mungu anafanya kazi kupitia watafiti mbalimbali, ingawa wenyewe wanaweza wasifahamu hayo. Sikia, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:11 nakutana na maneno yafuatayo. Kwa hiyo Bwana akamwambia mfalme Solomon au Suleiman, Kwa kuwa umefanya hayo wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitararua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Kwa hiyo Biblia inaniambia mfalme wa kwenye Mungu wa Biblia ananiambia wazi ya kwamba huyu mfalme Solomon alipata kuwako, lakini mfalme Solomon sio tu alikuwa nabii wa Mungu, bali alikuwa ni moja ya wafalme ambao walimuasi Mungu. Na kwa sababu ya matokeo ya kumuasi Mungu, Mungu anaamua kurarua ufalme wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inatuambia wazi ya kwamba ufalme wa Israeli ulipata kweli kuwako na Mungu alilarua huu ufalme kama ambavyo tunakwenda kuona. Tazama katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 11:30 hadi 31 na kupata maneno yafuatayo. Anasema Ahiya akalishika lile vazi jipya lililokuwa amevalia, akalilalua vipande 12. Akamwambia Yeroboamu, twaa wewe vipande 10, maana Bwana Mungu wa Israeli asema, nitaurarua ufalme na kuondoa kati ya mkono wa Suleiman, nami nitakupa wewe kabila 10. Kwa hiyo Biblia inaniambia kwamba Mungu alimtuma nabii wake aliyeitwa Ahiya, na huyu Ahiya alimpelekea taarifa mtumishi wa Solomon anaitwa Yeroboam, akamweleza wazi ya kwamba kwa sababu ya uasi wa mfalme Solomon, huu ufalme utararuliwa na kabila 10 zitapatiwa kwa huyu mtumishi wa Suleiman aliyeitwa Jeroboam. Utaendelea kujiuliza ya kwamba hii inathibitisha vipi ya kwamba mfalme Solomon na Daudi walipata kuwako. Wapendwa katika Bwana, watafiti wamefanya tafiti nyingi sana kuhusiana na wafalme na wakuu wa nchi wa Israel. Lakini mimi katika hii series hatutokwenda kutazama zaidi wafalme wa Israel. Tutakwenda kutazama uthibitisho wa falme zilizotajwa katika maandiko matakatifu nje ya Israel, ambazo hizo falme zinathibitisha wazi ya kwamba kile ambacho Mungu anakisema katika historia ya falme za Israel ni vitabu au ni visa halisi. Na hapa tunakutana na Yeroboam. Nini ambacho kilimtokea Yeroboam? Na Yeroboam kama mtumishi wa Solomon anatuthibitishia vipi ya kwamba huu ufalme ulipata kuwako enzi hizo? Sikia, katika kitabu cha Wafalme sura ya 11 mstari wa 40 inaniambia, basi Solomon akataka kumuua Yeroboam, lakini Yeroboam akaondoka akakimbilia Misri kwa Shishaki mfalme wa Misri. Wapendwa katika Bwana, Biblia inatufunulia ya kwamba katika enzi ya mfalme Solomon kulipata kuwepo enzi ya mfalme mwingine wa Misri aliyeitwa Shishaki. Sasa watafiti wengi wana concentrate na kutafuta kile ambacho Biblia inataja wafalme wa Israel. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba hawakuwepo tu wafalme wa Israel katika enzi hii, walikuwepo pia wafalme wa nchi zingine ambazo Mungu aliwatumia kwa ajili ya kuwanyoosha, kwa ajili ya kuwafundisha wana wa Israel. Hapa tunaona kuna mfalme Solomon anaasi, taifa linalaluliwa, lakini mwisho wa siku tunaona Solomon habadiliki, bado anataka kumwangamiza Yeroboam mtumishi wa Mungu. Na hivyo Mungu huyu anamtumia mfalme wa nje ya Israel aliyeitwa Shishaki kuweza kumuhifadhi Yeroboam aliyekuja kuwa mtawala wa Israel, makabila yale 10 yaliyobaki. Na ukitazama pembeni, Akiolojia imethibitisha kwamba huyu mfalme anaitwa Shishaki alipata kweli kuwako, na hii ni jengo linaonyesha masalio katika masalio ya majengo ya mfalme Shishaki. Swali, huyu Shishaki ni kweli alikuwako kulingana na history? British Archaeological Reports iliwahi kutoa maelezo yafuatayo baada ya kufanya research. Tunaambiwa Shishaki mfalme na farao wa Misri aliyepata kuvamia na kuupiga mji wa Jerusalem katika karne ya 10 kabla ya Kristo, naye hutambulika kwa mara nyingi kama Farao Shishaki. Kwa hiyo Biblia na historia inatuthibitishia wazi ya kwamba huyu mfalme ambaye alitawala Misri kipindi cha mfalme Solomon aliyeitwa Shishaki ni kweli alipata kuishi. Lakini ukiangalia hapo pembeni utaona wazi akiolojia inatuthibitishia kuwa huyu mfalme Shishaki alipata kuwako, na hii ni archaeological picture au picha ya kiakiolojia inaonyesha jinsi ambavyo Shishaki alikuwa akipambana na maadui zake. Sikia, katika kitabu cha Nyakati wa pili sura ya 12 mstari wa 9 nakutana na maneno yafuatayo. Basi Shishaki mfalme wa Misri akapanda juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao za dhahabu alizozifanya Solomon.
Kwa hiyo Biblia inatuambia mfalme Shishaki alikuwa ni mfalme halisi, naye aliingia katika nchi ya Israel akapiga, lakini wakati huo huo akakusanya na vitu, mali ambazo zilipatikana katika nyumba ya mfalme Solomon kwa ajili ya Mungu Mwokozi ambaye ni Jehova. Sikia, mwanahistoria Flavius Josephus katika kitabu kinaitwa Antiquities of the Jews anaelezea na kudadavua ya kwamba huyu mfalme alikuwepo au alipata kuwepo kweli. Sikia, Shishaki mfalme wa Misri hakukutana na upinzani wowote katika kampeni zake zote, akiteka miji yote ya Rehoboam iliyojengwa vyema. Mwisho akahusuru Yerusalem pasipo kipingamizi, maana Rehoboam alikuwa anamwogopa. Shishaki hakuharibu mji wa Yerusalem, bali alimwamrisha mfalme Rehoboam wa Yuda kumpatia mali zilizopo katika hekalu, kuanzia dhahabu na vyote vilivyoweza kubebeka au kuhamishika. Ndivyo ambavyo Flavius Josephus ananiambia. Kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba ukitaka kuthibitisha ya kwamba mfalme Solomon pamoja na Daudi walipata kuwepo au enzi yao ilipata kuishi, basi upo ushahidi nje ya maandiko matakatifu ya mfalme Shishaki. Hivyo kama Shishaki alipata kuwako naye alimfadhili Yeroboam, basi bila shaka ni hakika ya kwamba mfalme Solomon alipata kweli kuwako. Lakini katika tovuti inaitwa Science News au Scientific News nakutana na kichwa kinasema New finds suggest biblical King David and Solomon actually did exist. Kwa lugha nyingine, ushahidi mpya unaonyesha wazi ya kwamba mfalme Daudi pamoja na Solomon ni kweli walipata kuwako. Na huu ushahidi unapatikana wapi? Unapatikana katika mawe ambayo yameweza kukutwa katika nchi ya Israel ambayo yanataja majina ya mfalme Solomon pamoja na mfalme Daudi. Na hii ni tovuti nyingine ya Live Science, wanasema Does this 3,000 year old house confirm King David lost biblical kingdom? Kwa hiyo kuna jumba limekutwa, kuna mabaki ya majumba makubwa yamekutwa na yanaonyesha wazi alikuwa ni sehemu na ikulu fulani na inapatikana katika nchi ya Israel. So watafiti leo wanajiuliza, je, hii linaweza ikawa ni lile jumba la ufalme wa mfalme Daudi? Kwa utafiti unaendelea, na sisi katika hili somo la leo tutakwenda kutazama sio tu mfalme Daudi pamoja na vizazi vyake, tutatazama wafalme ambao wanatajwa kwenye Biblia ambao walikuwa nje ya taifa la Israel. Sikia, katika kitabu cha Hosea sura ya 7 mstari wa 10 nakutana na maneno yanayosema, na kiburi cha Israeli chamshuhudia mbele ya uso wake, ila hata hivyo hawakumrudia Bwana Mungu wao, wala hawakumtafuta kwa ajili ya hayo yote. Kwa hiyo nabii Hosea anatuambia ya kwamba katika kipindi hiki ambako Israeli iligawanyika na kuwa makabila kuwa na mgawanyiko wa falme mbili ndani ya ufalme mmoja, hawa wa Israeli waliendelea kuwa waasi wakiongozwa na wafalme wao, na in fact hawakumrudia Mungu. Hivyo Mungu akatafuta means, akatafuta namna ya kuweza kuwafundisha au kuwarudisha wana wa Israeli wapate kutambua ya kwamba yeye yupo. Na moja ya mataifa au moja ya wafalme ambao aliwatumia Mungu wa Biblia kuweza kuwanyoosha na kuwarudisha wana wa Israeli alikuwa ni wafalme wa taifa la Ashuru. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 5 inasema, ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu, ambaye gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Kwa hiyo hapa nabii Isaya anafunua ya kwamba kulipata kuwako na ufalme uliitwa Ashuru enzi hizo, kama ambavyo ramani inaonyesha. Lakini huu ufalme wa Ashuru tunaona unatolewa ole. Kwa nini Mungu anaupatia ole? Tutakwenda kuona katika somo la leo. Lakini wakati huo huo Mungu anasema Ashuru pamoja na kutolewa ole bado ilikuwa ni fimbo ya Mungu wa Biblia kwa ajili ya kuwanyoosha au kuwarudisha wana wa Israeli katika mstari. Swali, Ashuru asili yao ni wapi? Baba yao ni nani? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 22 nakutana na maneno yanayosema, wana wa Shemu ni Elam na Ashur na Arfaksadi na Ludi na Aram. Kwa hiyo Biblia inatuthibitishia wazi ya kwamba watu wanaoitwa Waashuru ni kweli walipata kuwako, nao walikuwa ni watoto au wajukuu wa Shem. Lakini tazama, hawa wajukuu au wana wa Shem ambao ni Ashuru walikuwa na ugomvi mkubwa sana na jamii ya watu wanaitwa Waelam. Na hiko tutakwenda kukitazama leo kiundani katika hili somo. Sababu ilikuwa ni nini? Tutakwenda kuona pia katika masomo yatakayo kuja.
Katika kitabu cha kihistoria kinaitwa Patriarchs and Kings au wa manabii na wafalme, ukurasa wa 206, nakutana na maneno yafuatayo kuhusiana na kisa cha mgawanyiko wa taifa la Israel, lakini pia na kuibuka kwa taifa la Ashuru. Sikia, mwandishi anasema, kati ya miji ya ulimwengu wa kale katika kipindi cha kuraruliwa kwa ufalme wa Israel, mji uliopata kuwa mkuu sana ulikuwa ni mji wa Ninawi. Tulitazama mji wa Ninawi ya kwamba upo hata sasa katika masomo yaliyopita. Mji mkuu wa utawala wa Ashuru. Msingi wake uliwekwa katika mikondo ya mto Hidekeli. Mto Hidekeli pia tuliutazama. Muda mfupi baada ya watu kutawanyishwa juu ya nchi kutoka katika mnara wa Babeli, mji huu ulianza kukua kwa kasi karne moja mpaka nyingine. Na katika kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 3, Yona anatuthibitishia ya kwamba kinachozungumzwa katika kitabu cha Patriarchs and Kings ni halisi. Tunaambiwa basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yaani kwa lugha nyingine, kuzunguka mji wa Ninawi ilikuwa inakuchukua siku 3 mpaka kuumaliza. Sikia, katika mji wa Ninawi, nchi ya Ashuru, alipata kuwako moja wa wafalme ambao enzi za miaka au karne ya 19 ilikuwa inasemekana kwamba ni moja wa wafalme wa stori za kubuni. Lakini leo historia ina confirm ya kwamba huyu mfalme ni kweli apata kuwako kama ambavyo Biblia inataja. Sikia, katika kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 10 nakutana na mfalme wa Ashuru ambaye tutaanza kumdiscuss katika somo la leo. Anasema, na mabaki ya mataifa ambao Ashurbanipal mkuu mwenye heshima aliwavusha na kuwalisha katika mji wa Samaria na mahali penginako ng'ambo ya mto wa kadhalika. Kwa hiyo Ezra anatoa ripoti ya kwamba katika nchi ya Ashuru alipata kuwako mfalme mwenye heshima mwenye nguvu mkuu aliyeitwa Ashurbanipal mkuu. Sikia, na huyu mfalme anaonekana kuwa aliteka, aliingia katika taifa la Israel, aliwahi kuwakamata watu na kuwatawanyisha katika uso wa nchi. Na ukiangalia pembeni tunakutana na picha inayomuonyesha huyu Ashurbanipal kama ambavyo historia ina confirm. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa ni mfalme halisi. Lakini sikia, katika kitabu cha Mark Joshua J katika mwaka 2009 aliwahi kuandika kitabu kinaitwa article inaitwa Ashurbanipal katika kitabu kinaitwa Ancient History Encyclopedia. Tunakutana na maneno yafuatayo. Jina hili Ashurbanipal mkuu humaanisha Mungu Ashur ndiye mtoaji wa mrithi au mrithishaji, naye alikuwa ni mtoto wa mfalme Esarhaddon katika ufalme huu wa Ashuru ya kale. Na pembeni kama unavyoweza kuona ni picha ya Mungu Ashur aliyekuwa akiabudiwa katika huu ufalme wa Ashuru ya kale. Kwa hiyo wanaisimu na wanahistoria na Biblia na wanaakiolojia wanakonfirm ya kwamba mfalme Ashurbanipal alikuwa ni mtu halisi. Sikia, katika Encyclopedia Britannica Agosti 6 mwaka 2020 nakutana na maelezo yafuatayo kuhusiana na huyu mfalme anayeitwa Ashurbanipal. Anaambiwa Ashurbanipal mkuu au Ashurbanipal alipata kuinuka katika mamlaka mnamo karne ya 7 kabla ya Kristo. Alikuwa ndiye mfalme wa mwisho wa Ashuru ya kale kuanzia mwaka wa 668 hadi mwaka wa 627 kabla ya Kristo. Maarufu kwa kukusanya nyaraka mbalimbali nyingi za kihistoria na kuanzisha maktaba kubwa huko Ninawi, Mashariki ya Kati. Na ukitazama pembeni, wapendwa katika Bwana, anaonekana Ashurbanipal akiwa ni mmoja ya watu waliokuwa wanapokuwa wanapata mapumziko ya kazi, alikuwa anapendelea sana kuwinda. Lakini wanyama ambao alikuwa anapendelea kuwawinda huyu bwana Ashurbanipal walikuwa ni simba. Na ukiangalia picha nyingine hapo inaonyesha wazi ya kwamba Ashurbanipal alikuwa anapenda wanyama wanaoitwa simba. Wakati wafalme wa leo wanafuga mbwa kwa ajili ya kulinda nyumba zao, huyu bwana yeye alikuwa anafuga simba. Hiyo inatuonyesha utofauti mkubwa kati ya wafalme wa kizazi hiki na ufalme wa Ashurbanipal. Sikia, Ancient History Encyclopedia inaendelea kusema na inaripoti kile ambacho Ashurbanipal anakisema katika moja ya nyaraka zake. Anasema, mimi Ashurbanipal mkuu, mfalme wa Ashur, mfalme wa malimwengu, ambaye miungu wamenipendelea na kunipatia maarifa makuu, nikajaliwa utashi kuzidi wote waliotangulia, yani wazazi wake. Nimeweka kumbukumbu ya taarifa zote nilizokusanya kwa ajili ya kizazi kijacho katika maktaba yangu huko Ninawi, kwa ajili ya nafsi yangu kulinda jina langu. Sikia, Kulingana na historia, Ashurbanipal alikuwa ni maarufu katika swala zima la kuweka kumbukumbu za kihistoria, na aliweza kutengeneza maktaba kuu ambayo hata leo tunaiga mfumo wa maktaba hizo katika maktaba zetu. Sikia, hii ni moja ya picha zinazoonyesha mabaki ya kumbukumbu, mabaki na kumbukumbu ya maktaba ya Ashurbanipal huko Ninawi, leo tunaita Iraq. Na ukitazama hapo juu utaona mfumo wa kuhifadhi vitabu hivi vya kale ambavyo zilikuwa ni mbao za mawe ulikuwa unafanana na wa sasa. Ukitazama kuna kama shelves za ukutani ambayo ilikuwa ni mlima uliochongwa na ikatengenezwa sehemu mfano wa shelf kwa ajili ya kuweka vitabu hivi vya mawe. Sikia. Na hapo chini ukitazama unaona ni moja ya mbao za mawe ambazo zilipata kuwako kipindi hiko na ambazo zinaelezea historia ya kile ambacho Ashurbanipal leo anatufunulia. Na hizi picha zingine zinazoonyesha mbao ambazo Ashurbanipal alikuwa akizikusanya kwa ajili ya historia sio tu ya ufalme wake na kizazi chake, lakini pia kuonyesha jinsi ambavyo alikuwa akifanya kazi ya maana ya kuwezesha ufalme wake kutanuliwa na kuwa mkubwa kuliko ufalme mwingine wowote ambao umepata kutokea katika uso wa nchi. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba Ashuru ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa na ugomvi mkubwa sana na taifa la Elam. Na hizi ni picha za kiarkeolojia zinazoonyesha wanajeshi wa Ashuru huko Susa ambako ilikuwa ni Elam, na inaonyesha jinsi gani hao watu walikuwa vizuri katika kuvamia empires au falme mbalimbali na kuziangusha. Sikia, yafuatayo ni maneno ya Ashurbanipal, mfalme ambaye anashuhudiwa kwenye maandiko matakatifu, historia na arkeolojia kuhusiana na ushindi wake katika vita mbalimbali alizoweza kushiriki kadiri ambavyo tunasoma katika mawe ambayo yalipatikana katika maktaba yake. Sikia, Ashurbanipal anasema, huko Susa, mji mtakatifu, mji wa miungu, mji wa siri, naliuhusuru na kuuteka nyara. Nimeingia na kufungua mahekalu ya thamani zao, almasi, dhahabu, malighafi na utajiri wao wote. Nimeharibu hekalu lao huko Susa. Nimewavunja pembe za miungu yao. Nimeangusha na kupunguza mahekalu yao kuwa si kitu. Miungu yao nimeiharibu na kuipoteza kama upepo. Sikia, makaburi ya wazee, wafalme na wakuu wao nimeharibu na kuyadhihirisha mbele za Mungu jua, na mifupa yao nimeibeba mpaka Ashuru. Nimeharibu utawala wa Elam. Kwa hiyo huyu ni mfalme Ashurbanipal akijaribu kuonyesha nguvu na mabavu yake ya kwamba yeye sio tu mtumishi wa Mungu wa Ashur, lakini pia alikuwa ni moja ya wana wa miungu waliokuwa na uwezo wa kupigana na miungu. Utajiuliza swali, huyu mfalme kiburi cha namna hii alikuwa anakitolea wapi? Endelea kufuatilia hili somo ndipo utakapoelewa. Sikia, British Museum nako tunakutana na articles inayosema kuhusiana na Ashurbanipal na ripoti anayosema anazozizungumza. Anasema, kama upepo wa kisulisuli nimeuvamia Elamu yote, nimekata kichwa cha mfalme Teumani, mfalme wao kafiri, aliye muasisi wa maovu. Nimechinja wanajeshi wake wote, nimewanyamazisha wapiganaji wake wote, maiti zao nimesambaza katika bonde la Susa, damu nimezitiririsha katika mto Urai ambao unasemwa pia kwenye maandiko, maji yao yakawa mfano wa damu. Na hizi picha za pembeni zinatudhihirishia, hizi ni picha za kiakiolojia zinazodhihirisha roho ngumu ya wanajeshi wa Ashurbanipal ambao walipokuwa wakivamia taifa lolote ambao ni kiburi au linapingana nao, kuchinja au kutenganisha kichwa na kiwiliwili kwao ilikuwa ni kawaida. Hawa ni wanajeshi wakiwa wameshika vichwa vya watu na chini viwiliwili. Sikia, hizi ni picha zingine za kiakiolojia zikionyesha wanajeshi wa Ashuru wakichinja raia wa Elam. Hiki ndicho kilichotokea Elam. Na pembeni utaona wanajeshi wa Ashuru wakiwatoa ndimi wakuu wa Elam. Yaani kwa lugha nyingine hawa jamaa walikuwa ni makatili. Nilikuwa napitia tovuti moja wakiwa na comment kuhusiana na utawala wa Ashuru. Jamaa mmoja akasema Ashuru ni moja ya taifa la magaidi la kale. Sikia, na hizi ni picha zingine za kiakiolojia zinazoonyesha jinsi ambavyo Ashuru alipokuwa akivamia na kupiga mataifa mbalimbali nje ya Elam. Yaani baada ya kuwapiga Elam wakaenda katika mataifa mengine. Wamisri, hizi ni archaeological pictures, Wamisri wakichukuliwa mateka.
Lakini pia Waarabu nao walipojaribu kuingia katika anga za Waashuru, nao pia walipigwa na kufukuzwa. Taifa lingine ambalo liliwekwa chini ya mamlaka ya Ashur kipindi hiko, moja ya mataifa yalikuwa na nguvu, lakini ulipoibuka ufalme wa Ashur chini ya mtawala Ashurbanipal, nalo likawa inabidi liwe na upole mbele zake. Na hii ni picha ya kiakiolojia inamuonyesha Ashurbanipal na mateka wa Babeli. Kwa hiyo even Babeli yenyewe ilikuwa imewekwa chini. Na picha ifuatayo inaonyesha wanajeshi wakisalimu amri mbele ya jeshi la Ashur. Ndivyo ambavyo akiolojia inatuthibitishia na kutuonyesha kwamba huyu mfalme aliyeitwa Ashurbanipal alikuwa ni mfalme halisi ambaye sio tu alipiga mataifa mengine, hata Waisraeli nao walipojichanganya nao walipigwa effectively. Na walipigwa kwa sababu Mungu alikuwa upande wa Ashurbanipal pindi wa Israeli walipomuasi. Sikia, Ashurbanipal ana maneno haya ya kusema katika kitabu kingine kinaitwa Ancient Near Eastern Text Relating to the Old Testament with Supplement, mwaka 2016 peji ya 294 tunapata maneno yafuatayo. Anasema, katika kampeni zangu za mwanzo, huyu ni Ashurbanipal, nilipambana na Magan, Meluha na Tirhaka mfalme wa Misri na Ethiopia, ambaye hapo kabla baba yangu Esarhaddon mfalme wa Ashuru alimpiga, akabadilika na kuasi wasimamizi ambao baba yangu aliwaweka juu yake. Na hii ni picha inayomwonyesha Farao Tirhaka ambaye alikuwa ni farao wa Wakush. Na historia nyingine inaonyesha alikuwa pia akitawala sio tu Misri, lakini pia alitawala na Ethiopia. Huyu mfalme Tirhaka, je, alikuwa ni mfalme halisi pia au ni mfalme ambaye probably huyu Ashurbanipal aliamua kumbuni? Sikia Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Pili 19:9 inaniambia, na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama ametoka ili kupigana naye, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili na kusema. Kwa hiyo Farao Tirhaka, wapendwa katika Bwana, alipata kuwako kipindi cha Ashurbanipal, lakini Biblia inatuambia kipindi hiki cha Ashurbanipal pia katika taifa la Israel alipata kutawala mfalme aliyeitwa Hezekia. Kwa hiyo swali linakuja, je, Hezekia alikuwa ni mfalme halisi? Bila shaka kama Hezekia angekuwa mfalme wa kubuni, sidhani kama katika hii text, katika hili fungu angelitajwa. Kwa hiyo hawa ni wafalme ambao wanashuhudia ya kwamba historia kwenye Biblia ni historia halisi. Sikia, haya ni mawe yanaonyesha kumbukumbu ya mfalme Esarhaddon. Na Esarhaddon alikuwa ni nani? Kwa wale ambao wamenifuatilia utatambua ya kwamba Esarhaddon alikuwa ni mfalme au baba wa Ashurbanipal. Kumbuka Ashurbanipal anasema alikuwepo na baba zake, lakini yeye amejaliwa maarifa kuliko baba zake. Kwa hiyo ni mawe yanayothibitisha Esarhaddon alipata kweli kwako. Na kitabu cha Ezra kinanithibitishia ya kwamba huyu mfalme Esarhaddon, baba wa Ashurbanipal, ambaye pia alitumika kama fimbo ya kuwanyosha pia wa Israel, kweli alipata kuwako. Ezra sura 4 mstari wa 2 ananiambia, wakamkaribia Zerubabel na wakuu wa mbali za mababa, wakamwambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhaddon mfalme wa Ashuru. Kwa Biblia inatufunulia wazi ya kwamba mfalme aliyeitwa Esarhaddon, ambaye Ashurbanipal katika historia anatuambia alikuwa ni baba yake, ni kweli alipata kuwako. Hivyo kufunua wazi ya kwamba Biblia sio stori za kubuni, wapendwa katika Bwana. Na akiolojia pembeni hapo, kama unaweza kuona vizuri, inatufunulia wazi kwamba Esarhaddon alikuwa ni mfalme halisi kama picha zinavyoonyesha. Lakini tazama Biblia ilivyokuwa systematic na kutufunulia kitu cha ziada kuhusiana na Esarhaddon. Isaya sura ya 36 mstari ule wa 37 hadi 38 tunakutana na historia nyingine kuhusiana na Esarhaddon. Tunaambiwa basi Senakerib mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Niskori mungu wake, Adremeleki na Shereza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararat, naye Esarhaddon mwanawe akamiliki baada yake. Kwa hiyo hapa tuna stori ya mzee mwingine anaitwa Senakerib. Senakerib baada ya kwenda Israel na kushindwa kuwapiga Israel, maana Mungu aligeuka na kuwatetea wa Israel, anarudi kwao.
Na aliporudi kwao, alipokuwa kwenye maombi, watoto wake wawili wanamvamia na kumchinja na kumpiga na kumuua. Na wakati wanamuua na tukio hili linasambaa katika nchi ya Ashuru, hawa wana wanakimbia kwenda katika nchi ya Ararat ambayo ni Uturuki leo. Na mtoto ambaye anabaki, ambaye Sennacherib alipanga kumwachia mamlaka, ambaye anaitwa Esarhaddon, ambaye ndiye baba wa Ashurbanipal, anachukua mamlaka. Kwa hiyo Biblia inatupatia historical background ya Esarhaddon, ya kwamba Esarhaddon kabla hajaingia kwenye mamlaka alishakabidhiwa mamlaka na baba yake, na ndugu zake wawili hawakupenda, na kwa sababu hawakupenda waliamua kumlipizia kisasi Sennacherib. Biblia ni kitabu ambacho kipo systematic na kinafunua mambo mengi, ingawa kina maadui wengi. Sikia, katika tovuti ya www.ancientencyclopedia.com nakutana na maneno yafuatayo. This is history now. Sennacherib alikuwa ni mfalme wa Ashuru wa pili katika ukoo wa Sargon baada ya kifo cha baba yake Sargon wa pili mwaka ule wa 705 mpaka mwaka wa 681. Kwa hiyo historia inatushuhudia ya kwamba huyu Sennacherib, wapendwa katika Bwana, alipata kweli kuwapo kama vile ambavyo Ezra na Isaya wanatufunulia kwamba alipata kuwako. Naye alikuwa ni mtoto wa Sargon wa pili ambaye baada ya Sargon wa pili kufariki mwaka wa 705 alichukua mamlaka. Wow, na picha ya kiarkeolojia inathibitisha hayo. Sikia, mmoja wa wafalme ambao walitajwa kuwa viburi katika falme ya Ashuru iliyopelekea hata Mungu aseme ole kwa taifa la Ashuru ni mfalme Sennacherib, ambaye alikuwa ni baba wa Esarhaddon au babu wa Ashurbanipal. Kiburi hiki kilichopelekea pia kifo chake kilikuwa kinahusu nini? Nyakati wa pili sura ya 32 mstari wa 13 nakutana na maneno yafuatayo. Haya ni maneno ya Sennacherib akiwaambia wana wa Israel na kumnyoshea kidole Mungu wa Israel. Anasema, je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tulivyowafanyia watu wote wa nchi, yani dunia? Je, miungu ya mataifa wa nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Kwa lugha nyingine, huyu mfalme Sennacherib anawaambia Waisraeli ya kwamba hivi hamjasoma, hamjasikia nilichokifanya huko duniani kwenye miungu wengine? Kwa lugha nyingine, Waashuru walikuwa na kiburi sio cha kupiga watu, walikuwa na kiburi cha kuwapiga na miungu ya watu. Kwa hiyo walipofika Israel wakaambia, Mungu wenu hana chochote na nyinyi tunawapiga kama kawaida. Haya yalikuwa ni maneno ya Sennacherib. Nyakati wa pili 32:14 inasema, ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu? Naomba unoti, baba zake na yeye mwenyewe, aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu, hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu. Naomba uanze kuelewa kwa nini Mungu anasema ole kwa Ashuru. Why? Kwa sababu walikuwa ni watu wenye viburi mno. Sikia, Nyakati wa pili 32:17 inasema, tena akawaandikia waraka, yani akaandika na barua kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu ya mataifa wa nchi isivyowaokoa watu wao na mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hata waokoa watu wake na mkono wangu. Huyo anaitwa Sennacherib. Anadiriki kusimama mbele ya Mungu Jehova na kumnyoshea kidole ya kwamba Mungu Yehova hanifanyi chochote. Lakini nini kilimtokea? Aliishia kuuawa na watoto wake. Hii ni picha ya kiarkeolojia nyingine inaonyesha mavamizi ya Sennacherib katika nchi au mji wa Jerusalem. Nyakati wa pili 32:22 inatuambia, ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalem na mkono wa Sennacherib mfalme wa Ashuru na mkono wa wote atakao akawaongoza pande zote. Na baada ya haya ndipo ambapo Sennacherib anarejea nyumbani Ninawi, watoto wake wanamuua baada ya kufanya kufuru hizi. Sikia, Sennacherib tuliambiwa ni mtoto wa Sargon wa pili. Je, huyu Sargon wa pili alikuwepo kweli naye? Na je, Biblia inamshuhudia ya kwamba alipata kuwako au naye ni story? Hii ni picha ya kiarkeolojia inamuonyesha Sargon wa pili, na historia katika encyclopediabritannica.com inasema Sargon wa pili Mmoja wa wafalme wakuu wa Ashuru aliyetawala miaka ya 721 mpaka mwaka 705 kabla ya Kristo. Katika enzi zake aliendelea utanuaji wa mipaka ya Ashuru kwa njia ya mapigano kama baba yake Tiglath-Pileseri aliyopata kuanzisha. Aha. Kwa hiyo hapa kulikuwa na kampeni ya kutanua utawala wa Ashuru ambao ulianzishwa na mfalme Tiglath-Pileseri na Sargon akafanya kurithi kampeni zile. Sikia Biblia katika kitabu cha Isaya sura 20 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka ule wa jemedari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargon mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa. Kwa hiyo Isaya anatuambia Sargon ambaye alikuwa ni baba wa Sennacherib, tunaambiwa alikuwa ni mtu halisi. Sikia, hii ni picha ya kiakiolojia ambayo inatufunulia hadithi nyingine, kisa kingine kuhusiana na familia hii ambayo ilitishia ulimwengu katika enzi za kugawanyika taifa la Israel. Hii ni picha inamuonyesha mfalme Shalmanasa wa tano akiwa na mfalme Sargon. Na Sargon alikuwa ni baba wa Sennacherib, pia mtoto wa Tiglath-Pileseri. Je, vipi kuhusu Shalmanasa? Biblia inamtaja, inamzungumzia mfalme huyu kama ambavyo akiolojia inamthibitisha ya kwamba alikuwa ni ndugu wa mfalme Sargon. Sikia, hii ni picha ya kiakiolojia inaonyesha jiwe jeusi la historia ya Shalmanasa. Kwa hiyo akiolojia inathibitisha kwamba Shalmanasa alipata kweli kuwako. Lakini pia Wikipedia Encyclopedia inasema Shalmanasa wa tano alikuwa ni mfalme wa Ashuru na Babeli mnamo mwaka wa 727 mpaka 722 kabla ya Kristo. Anaonekana kuwa gavana wa Zimira huko Foinike katika kipindi cha utawala wa baba yake Tiglath-Pileseri. Na Wafalme wa Pili 17:3 inasema, naye Shalmanasa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake Hoshea, akawa mtumishi wake, akampa kodi. Kwa Biblia inashuhudia ya kwamba huyu kaka wa Sargon aliyetawala upande mwingine wa dunia kipindi hiko alipata kweli kuwako, na alikuwa ni mmoja wa wafalme ambao walitumiwa na Mungu kuendelea kuwanyoosha wana wa Israeli. Sikia, katika kitabu kile cha Prophet and Kings au Manabii na Wafalme, nakutana na maelezo ya ziada yanayomzungumzia Shalmanasa. Sikia, mwandishi anasema miaka miwili baadaye Samaria ulivamiwa na Waashuru chini ya jemedari Shalmanasa, na katika kuhusulu aliwateka watu wengi mno. Mamia walifariki kwa njaa na magonjwa, pia kwa upanga. Mwandishi anaendelea kusema, mji na taifa kwa ujumla lilianguka na makabila 10 yakachukuliwa kama watumwa na kutawanywa kwa mataifa waliokuwa chini ya utawala wa Ashuru. Kwa lugha nyingine, Shalmanasa wa tano ndiye ambaye alikuja akatawanyisha na kuharibu ufalme wa Israeli kwa upande wa yale makabila 10 ambayo Yeroboamu, kama ambavyo tumeona, alipatiwa. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu hata Yeroboamu mwenyewe na vizazi vyake walikuja wakamwasi Mungu kama mfalme Solomon alivyomwasi Mungu. Wafalme wa Pili 18 mstari wa 9 anasema, hata katika mwaka wa 4 wa Hezekia, ndiyo mwaka wa 7 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israel, Shalmanasa mfalme wa Ashuru alikwea ili kupigana na Samaria akauhusuru. Kwa kile ambacho akiolojia inasema, historia inasema, Biblia inasema, Patriarchs and Kings inasema, vinashuhudiwa kwamba ni matukio halisi. Na hii ni picha nyingine ambayo inaonyesha mfalme wa Israeli akimsujudia kwenda chini kabisa Shalmanasa wa tano. Hiki ndicho ambacho kilikuwa kikiendelea katika taifa la Israeli, tofauti na watu ambavyo wanasoma na kulifikiria taifa la Israeli linalotajwa katika maandiko matakatifu. Wapendwa, katika taifa la Israeli kulikuwa na uasi ambao ulifanana na kile kizazi kabla ya gharika. Ndivyo ambavyo shuhuda zinanishuhudia ya kwamba ndicho kilichokuwa kikiendelea katika taifa la Israeli, na ndio maana haya yote Mungu aliyaruhusu yaweze kutokea katika taifa la Israeli. Sikia, historia inaniambia ya kwamba huyu baba wa Sargon pamoja na Shalmanasa wa tano sio tu ni simulizi, ni mfalme ambaye kweli alipata kuwako kama ambavyo watoto wake tulivyowathibitisha. Je, Tiglath-Pileseri alikuwa ni nani? Sikia, katika kitabu kinaitwa Encyclopedia Britannica, katika article ya Tiglath-Pileseri wa tatu tunakutana na maneno yafuatayo. Alikuwa ni mfalme maarufu katika karne ya 8 kabla ya Kristo huko Ashuru, na kuanzia mwaka wa 754 mpaka mwaka wa 720 Na 7 kabla ya Kristo. Kwa hiyo Tiglath-Pileser alikuwa ni mmoja wa wafalme ambao walitawala Ashuru mwanzoni wa kabisa, wakati Ashuru inaibuka na kuwa kuu. Naye anathibitishwa kihistoria kwamba kweli alipata kuwako. Katika kitabu kinaitwa Ancient Records of Assyria and Babylonia, tunakutana na maneno mengine yanayoshuhudia kwamba Tiglath-Pileser alipata kweli kuwako. Tunaambiwa alifanya mabadiliko makubwa katika serikali ya Ashuru, hasa katika swala la ulinzi. Alitengeneza jeshi lenye mfumo tofauti na mengine, yaani mataifa mengine. Na hii ni picha ambayo inamuonyesha Tiglath-Pileser katika enzi zake akiwa ameshika mkuki pamoja na upinde. Biblia inasemaje katika haya? Na hizi ni picha zingine katika historia na akiolojia inaonyesha jinsi ambavyo Tiglath-Pileser alivyoanzisha mikakati ya kuvamia mataifa mengine kama ambavyo picha zinaonyesha. Lakini pia ukitazama pembeni hapo utagundua ya kwamba Tiglath-Pileser ndiye alikuwa muasisi wa system ambayo Ashurbanipal alikuja kuiendeleza, kuua watu, kuchinja watu na kuwatundika watu kwenye miti kama ambavyo akiolojia inatuonyesha. Huu ndio mfumo ambao Tiglath-Pileser, babu mzaa babu wa Ashurbanipal, alichokuwa akikifanya katika enzi zake. Sikia, katika kitabu cha Wafalme wa Pili 15 mstari wa 29 anasema, katika siku za Peka mfalme wa Israeli akaja Tiglath-Pileser mfalme wa Ashuru. Biblia inatufunulia kwamba Tiglath-Pileser ni mtu halisi. Nyakati wa Kwanza 5:26 anasema, naye Mungu wa Israeli akamwamsha roho Pulu mfalme wa Ashuru na roho ya Tiglath-Pileser mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka. Kwa taifa la Israeli lilianza kunyooshwa na Tiglath-Pileser mpaka kipindi cha Ashurbanipal. Bado Mungu alikuwa akiwatumia hawa wafalme ambao wanathibitishwa kihistoria, kiakiolojia na kiisimu pia ya kwamba walipata kweli kuwako, tofauti na vile ambavyo watu wanaidhania Biblia. Hii ni picha nyingine ambayo inamuonyesha mfalme Ashurbanipal akiwa na mkewe. Na hiki ni kipindi ambapo kilikuja baada ya taifa la Ashuru kuwa kubwa na tishio dunia nzima. Sikia Biblia inachokisema kuhusiana na utawala wa Ashuru. Kumbuka Isaya alisema ole wa Ashuru. Sikia Nahum anachokisema. Nahumu sura ya 3 mstari wa 18 inasema, wachungaji wako wanalala usingizi, e mfalme wa Ashuru. Kwa lugha nyingine wamerelax. Watu wako wenye heshima wamepumzika, watu wako wametawanyika juu ya milima. Sikia Nahumu sura ya 3 mstari wa 19, jeraha yako haipunguziki, jeraha yako ni nzito sana. Wote wasikiao habari zako watapiga makofi juu yako. Kwa nini? Kwa maana ni nani ambaye uovu wako haukupita juu yake daima? Kwa lugha nyingine, Nahumu anatushuhudia leo ya kwamba ufalme wa Ashuru ulikuwa ni moja ya falme zilizokuwa zikitishia amani kipindi hiko. Watu waliposikia ufalme wa Ashuru walikuwa wakitetemeka. Na leo historia na akiolojia inathibitishia haya yote ambayo Nahumu anayasema pamoja na Isaya aliyezungumza kuhusiana na ufalme wa Ashuru yalipata kuwako kweli. Swali, taifa la Ashuru lilidondokaje? Biblia katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza nakutana na Mungu anaanza kutufunulia majibu. Anasema katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu kuusuru. Na hii CNN wanatupatia ripoti, wanasema archaeologists find evidence of Babylonian conquest of Jerusalem as told in the Bible. Kwa lugha nyingine, kile kinachosemwa katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza kinathibitishwa na watafiti wa kiakiolojia leo. Sikia katika kitabu cha Yeremia sura ya 27 mstari wa 6 anasema, na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie. Kwa hiyo leo Biblia inatufunulia kwamba wakati Ashuru inaendelea kujitapa, inaendelea kukua kwa kasi na kuogopwa katika uso wa nchi, Mungu akawa na plan ya kumleta mfalme ambaye atakuja ataudondosha ufalme wa Ashuru, na ambaye alikuja kudondosha ufalme wa Ashuru mwishoni kabisa. Ingawa historia ina kama inajikanganya hivi, lakini tutakwenda kuona Biblia inatuambia Nebukadreza ndiye ambaye alikuja kumaliza kiburi cha Ashuru. Sikia katika encyclopediabritannica.com inaniambia Nebukadneza wa pili alikuwa ndiye mwana mkubwa wa ufalme wa mfalme Nabopolassar, mwanzilishi wa ufalme wa Wakaldayo. Kwa hiyo kulingana na historia, huyu Nebukadreza ambaye anatajwa kwenye Biblia ni mfalme au Nebukadreza wa pili kulingana na history. Sikia, Nabopolassar ni nani? Historia inatufunulia, inasema Nabopolassar alikuwa ndiye mfalme wa ufalme wa Wakaldayo huko Babeli, lakini pia ndiye maarufu kwa kuangusha ufalme wa Ashuru ya kale. Kwa hiyo Biblia historia inatufunulia kwamba aliyeangusha ufalme wa Ashuru alikuwa ni nani? Nabopolassar. Lakini ukisoma katika historia vizuri kabisa utagundua ya kwamba aliyekuja kukamilisha mission ya kudondosha ufalme wa Ashuru alikuwa ni Nebukadreza, na aliyeanzisha harakati in fact na kuudhoofisha utawala huu wa Ashuru alikuwa ni Nabopolassar, baba wa Nebukadreza. Sikia, katika kitabu kinaitwa Ancient History Encyclopedia inaniambia katika nyakati hizi za utawala wa Ashuru bado ulikuwa unashikilia eneo la Babeli, ingawa mwisho wake ulikaribia. Utawala huu ulikuwa kwa kasi na kuwa na mamlaka makuu, lakini ukaanza kutetereka katika miaka ya mwisho ya mfalme Ashurbanipal. Mwaka wa 627 kabla ya Kristo, Waashuru walituma wawakilishi kwenda kusimamia eneo la Babeli, lakini Nabopolassar alikataa kuwasikiliza. Kwa lugha nyingine akaanza kiburi. Kwa nini alikuwa na kiburi? Sikia, katika kitabu kingine kinaitwa A History of Ancient Near East cha mwaka 2015 tunakutana na maneno yafuatayo. Kifo cha mfalme wa Ashuru ya kale, yani Ashurbanipal, mwaka wa 631 kabla ya Kristo kulipelekea kuibuka na migogoro ya kisiasa katika nchi hii. Katika mwaka wa 626 kabla ya Kristo, ukoo mmoja wa Kikaldayo uliibuka chini ya jemedari Nabopolassar. Ndiye aliyekuja kuufanya mji wa Babeli makao makuu yake na kutawala kuanzia mwaka wa 626 mpaka mwaka wa 605 kabla ya Kristo. Ndiye muasisi wa utawala wa Babeli mpya. Mpaka mwaka wa 616 Nabopolassar aliweza kuyaunganisha makabila yote na kuwa chini yake. Na hii ni historia inanielezea jinsi ambavyo utawala wa Ashuru wenye kiburi ulivyoanguka. Ancient History Encyclopedia inaendelea kusema Nebukadreza wa pili alizaliwa mwaka wa 630 kabla ya Kristo katika mkoa wa Wakaldayo kusini mwa Babilonia. Jina lake halisi ni Nabukur Asur, yaani Nabu mtunze mwana wangu wa kwanza. Alikuwa ndiye mtoto wa kwanza wa jemedari wa Babeli katika jeshi la Ashuru aliyeitwa Nabu Apal Usur, yaani Nabu mlinde mwana wangu, maarufu kama Nabopolassar. Historia inaendelea kuniambia kwamba Nebukadreza wa pili alizaliwa mwaka ule wa 630 katika mkoa wa Kaldayo kusini mwa Babilonia. Na ukiangalia pembeni katika hii picha utaona kuna picha ya mtu amekaa chini na jemedari yupo mbele yake. Hii jiwe linathibitisha kwamba kabla Nebukadreza wa pili hajapata kuwako, alipata kuwako mtu mwingine ambaye alikuwa ni jemedari lakini pia mpiganaji wa kidini aliyeitwa Nebukadreza, ambaye historia inamshuhudia kama Nebukadreza wa kwanza. Hebu tucheki kidogo tumjue huyu Nebukadreza wa kwanza ili tuelewe kwa nini Nabopolassar aliweza kumpatia jina la mtoto wake jina Nebukadreza wa pili. Sikia, kitabu kinaitwa Assyrian and Babylonian Chronicle, peji ya 231 kutana na maneno yafuatayo. Anasema Nebukadreza wa kwanza alikuwa ni mfalme kutoka ukoo wa nne huko Babeli. Alitawala kwa miaka 22 kulingana na kumbukumbu za wafalme huko Babeli. Mfalme maarufu katika ukoo huu. Lakini kwa nini Nabopolassar anampatia mtoto wake jina hili? Sikia. Anajulikana hasa kwa ushindi wake juu ya ufalme wa Elamu. Ili taifa la Elamu linaonekana lilikuwa na ukorofi wake nalo, na kufanikiwa kurudisha sanamu ya mungu Marduk. Kwa lugha nyingine, Nebukadreza wa kwanza alikuwa sio tu mpiganaji kwa maana jemedari wa kijeshi, lakini pia alikuwa ni jemedari aliyekuwa akiipigania dini na miungu yao. Kwa hiyo Nabopolassar alipokuwa anampatia mtoto wake jina hili, alikuwa anataka Nebukadreza asiwe tu jemedari, lakini pia awe mtu ambaye ataendeleza dini ya Kibabeli. Ancient History Encyclopedia inaniambia kwa miaka 10 Nabopolassar alikuwa akipigana na Ashuru, wakati kijana wake Nebukadreza wa pili anaendelea kukua akipokea elimu ya kijeshi na kiutawala. Kwa hiyo vita ya kupigana na Ashuru iliendelea kwa muda wa miaka 10 pasipo kuisha. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. Katika mwaka wa 615 kabla ya Kristo, Nabopolassar alishambulia mji wa Ashur, lakini hakuweza kuunganisha mpaka Waamedi chini ya mfalme wa Uamedi Xerxes alipofanya ushirika naye, ndipo mji ukaangushwa. Kwa hiyo ili kuangusha ufalme wa Ashuru, Nabopolassar hakuweza kuangusha ufalme wa Ashuru, bali alipata ushirika kutoka kwa Wamedi, naye wakaweza kupigana kwa muda wa miaka 10 ili kuudondosha ufalme huu. Katika kitabu kinaitwa Image of Nebuchadnezzar, peji ya 7 tunapata maneno yafuatayo. Nabopolassar aliunganisha nguvu na mfalme Xerxes wa Uamedi ili kuweza kupambana na utawala wa Ashuru pamoja na washirika wao Misri. Katika mwaka wa 615 kabla ya Kristo aliweza kuusuru Nepal. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. Ancient History Encyclopedia inaendelea kusema ndipo Nabopolassar alipoingia makubaliano na mfalme Xerxes yaliyopelekea ndoa ya Nebukadreza kwa binti yake ambaye aliitwa Amytis. Historia ya Nebukadreza pamoja na mke wake ambaye alikuja akamtengenezea gadeni inayoning'inia, hayo tutakuja kuyatazama katika masomo mengine. Sikia, katika kitabu kinaitwa Ancient History Encyclopedia nakutana na maneno mengine, nasema katika mwaka wa 612 kabla ya Kristo, mji wa Ninai uliangushwa chini ya makubaliano ya ufalme wa Babeli na Uamedi, na historia huweka wazi kuwa huo ndio ulikuwa mwisho wa utawala wa Ashuru, lakini kiuhalisia haukuwa mwisho. Licha ya hayo, mfalme wa mwisho wa Ashuru ambaye aliitwa Ashuru Ubaliti aliendelea kupambana kurudisha mamlaka yake, hivyo akajaribu kuunga ushirika na Misri chini ya mfalme Neko. Kwa hapa historia inatufunulia kwamba katika hii vita iliyokuwa inaendelea anatajwa mfalme mwingine wa pili anayeitwa Neko wa pili. Sikia, katika kitabu kinaitwa Ancient History Encyclopedia tunakutana na maneno mengine yanayomshuhudia huyu mfalme ambaye alikuwa wa mwisho katika taifa la Ashuru. Tunaambiwa Ashuru Ubaliti wa pili, mfalme wa mwisho wa Ashuru, alikimbilia Haran kaskazini mwa Syria. Na katika mwaka wa 609 kabla ya Kristo, mfalme Neko wa pili kutoka Misri alitoka kwenda kumsaidia mfalme wa Ashuru. Swali, huyu mfalme Neko wa pili ni mfalme halisi naye au ni story tu ambaye alikuwa anaingilia kesi ya Babeli na Ashuru? Nyakati wa pili sura 35 mstari wa 20 inasema, baada ya hayo yote alipokwisha Yosia kulitengeneza hekalu, Neko mfalme wa Misri akakwea ili kupigana Karkamesh karibu na Frati, yaani mto Frati, na Yosia akatoka juu yake. Kwa Biblia nayo inatushuhudia kwamba mfalme Neko ni kweli alipata kuwako. Nyakati wa pili 35:21 anasema, lakini yeye akatuma kwake wajumbe, yaani Neko akatuma wajumbe kwa mfalme Yosia na kusema, ni nini niliyo nayo mimi na wewe, e mfalme wa Yuda? Sikuja juu yako, lakini juu ya nyumba niliyo na vita nayo, ambayo ni Babeli. Naye Mungu ameniamuru nifanye haraka. Acha basi kumpinga Mungu aliye pamoja nami nisikuharibu. Kwa hiyo hapa Biblia inatufunulia wazi ya kwamba even Mungu wa Biblia wanatumia wafalme ambao walikuwa sio wa Israeli kwa ajili ya kutekeleza neno lake. Na hapa Farao Neko ambaye alitoka Afrika alikuwa akishuhudia ya kwamba alikuwa akitumiwa na Bwana katika kwenda kupigana. Sikia Nyakati wa pili 35:22 nakutana na maneno mengine anayosema, walakini Yosia hakukubali kugeuza uso mbali, akajibadilisha apate kupigana naye, asiyasikilize maneno ya Neko yaliyotoka kinywani kwa Mungu, akaja kupigana bondeni mwa Megido. Nini kilimkuta Yosia? Akauawa na Farao Neko, kama ambavyo historia na Biblia inatufunulia. Wafalme wa pili 23:30 inasema, watumishi wake wakamchukua garini, amekwisha kufa, kutoka Megido, wakamleta Yerusalemu, wakamzika katika kaburi lake mwenyewe. Watu wa nchi wakamtwaa Yehoahazi mwana wa Yosia, wakamtia mafuta, wakamtawaza awe mfalme badala ya baba yake. Na katika kitabu cha Ancient Encyclopedia naendelea kupata maelezo mengine kuhusiana na Farao Neko. Anasema Farao Neko aliendelea kuunganisha nguvu akiwa na mfalme Ashuru Ubaliti ambaye alikuwa ni mfalme wa mwisho wa taifa la Ashuru. Wakavuka mto Frati na kuhusuru Harani. Hawakuweza kuutwaa mji wa Harani, nao wakakimbilia kaskazini mwa Syria. Ndipo hapo maandiko yanakuja kutufunulia aliyekuja kumaliza mzizi wa fitna, aliyekuja kumaliza hii vita.
Yeremia sura ya 46 mstari wa pili nakutana na maneno yanayosema, katika habari za Misri, habari za jeshi la Farao Neko mfalme wa Misri lililokuwa karibu na mto Frati katika Karkamesh, ambalo Nebukadreza mfalme wa Babeli alipiga katika mwaka wa 4 wa Yoakim mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Kwa Biblia, kulingana na nabii Yeremia, anatuambia wazi ya kwamba aliyekuja kumaliza vita hii baada ya miaka mingi sana ya kupigana alikuwa si mwingine bali Nebukadreza wa pili, kama ambavyo historia inatushuhudia na Biblia inavyosema. Katika tovuti inaitwa Christian Korea nakutana na article inasema Nebuchadnezzar and Archaeology. Je, kuna ushahidi wowote ambao unathibitisha kwamba Nebukadneza alipata kweli kwako? Sikia, historia inasema katika enzi hiyo na ya mapambano katika mwaka wa 605 kabla ya Kristo, mfalme Nabopolasa alifariki akiwa na miaka 53. Naye jemedari Nebukadneza wa pili alirudi Babeli upesi kutoka vitani kwa ajili ya kukalia kiti cha ufalme. Swali, akiolojia inathibitisha vipi ya kwamba Nebukadreza alikuwa ni mfalme halisi kama ambavyo inatushuhudia kuhusu Nabopolasa? Sikia, Encyclopedia Britannica anasema kwa mara ya kwanza jina la mfalme Nebukadreza wa pili lilipata kuonekana katika kumbukumbu za mfalme Nabopolasa, kama ambavyo hilo jiwe pembeni linaonyesha, zikionyesha kuwa alitakiwa kufanya kazi ya kujenga upya mahekalu kwa ajili ya mungu Marduk. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. Encyclopedia Britannica inaendelea kusema katika enzi ya mfalme Nabopolasa kulipata kutokea kwa enzi na kuinuliwa tena kwa mahekalu ya ibada, ujenzi ambao uliendelea katika enzi ya Nebukadreza wa pili. Mahekalu yalifanyiwa ukarabati yapate kuwa kama hapo mwanzo. Wakati huo Babeli ulijengwa upya na kutanuliwa na kuta kuwa pana. Ndivyo ambavyo historia inaniambia. Na katika moja ya mawe ya kihistoria nakutana na article iliyoandikwa na mwanahistoria wa kale sana aliyeitwa Kerrigan. Katika article yake ya 39 anasema, ananukuu kile ambacho Nebukadreza alikuwa akikizungumza kulingana na akiolojia. Sikia, alipokuwa anaanza kutawala, Nebukadreza wa pili alizungumza na miungu akisema, "E mwenye neema Marduk." Kumbuka aliyemleta mungu Marduk au kwanza alikuwa ni Nebukadreza wa kwanza. Hapa Nebukadreza wa pili naye anaendeleza kile ambacho Nebukadreza wa kwanza alipata kukifanya. Sikia, o mwenye neema Marduk, na nyumba yako niliyokujengea na idumu milele, na nipate kibali mbele zako nikaishi na kuzeeka humo pamoja na vizazi vyangu, na nipate kumiliki na kupokea heshima toka maeneo yote ya wanadamu wote. Kwa historia inanishuhudia ya kwamba huyu mfalme anaitwa Nebukadreza ni kweli alipata kuwako, ndiye aliyekuja kumaliza vita ya Babeli na Ashuru, lakini pia ndiye ambaye alikuwa mjenzi wa mahekalu mengi katika taifa la Babeli katika enzi zake. In fact, ndio tunashuhudiwa alikuja akamtengenezea mkewe gadeni zinazoning'inia. Hii ni picha za kiakiolojia zikionyesha barua za Nebukadreza. Kwa lugha nyingine, Nebukadreza alikuwa pia mwandishi mzuri. Lakini hii ni picha ya kiakiolojia nyingine ambayo inaonyesha maneno ya kufuru ya mfalme Nebukadreza ambaye alipoutengeneza ufalme wake alihitaji uendelee kusimama milele. Hiki kisa tutakuja kukitazama kiundani katika masomo mengine ya kiakiolojia. Sikia, Yeremia sura ya 4 mstari wa 7 nakutana na maneno anasema, simba ametoka katika kichaka chake, ndiye aangamizaye mataifa. Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili aifanye nchi yako kuwa ukiwa, miji yako ifanywe maganjo, asibaki mwenyeji ndani yake. Huyu ni Yeremia anazungumza na taifa la Israel. Lakini Israel walikuwa viburi. Ashuru walikuja wakawapiga, hawakubadilika. Sasa hivi Mungu anamtuma Nebukadreza, na kabla hajafika Yeremia anatoa unabii kwamba Nebukadreza ambaye anafananishwa na simba anakuja kuangusha taifa la Israel. Still Waisrael hawakumsikiliza. Katika kitabu kinaitwa Prophets and Kings ukurasa wa 334 nakutana na maneno anasema, kupitia Yeremia mfalme Zedekia pamoja na Yuda yote walishauriwa kujishusha na kujikabidhi kwa mfalme wa Babeli kwa muda. Kwa hiyo Mungu alitoa tahadhari ya kwamba huyu Nebukadreza anapokuja, ili msiangamie, kuweni wapole. Lakini unfortunately hawakumsikiliza Yeremia. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 25:7 inasema, wakawaua wana wa Sedekia mbele ya macho yake, wakampofusha macho Sedekia, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Ndicho ambacho historia ya Biblia inaniambia. Lakini ukitazama pembeni unaona jinsi ambavyo Nebukadreza, kulingana na arkeolojia, jinsi ambavyo aliua na kuwatundika Waisraeli kwenye miti. Nebukadreza sio mfalme wa kucheza naye kama alivyokuwa Ashurbanipal. Yeremia sura 39 mstari wa 11 hadi 12 inaniambia, basi Nebukadreza mfalme wa Babeli akamwagiza Nebuzaradani amiri wa askari walinzi katika habari za Yeremia akisema, mtwae umtunze sana, wala usimtende neno baya lolote, lakini umtendee kama atakavyokuambia. Kwa Biblia inaniambia kwamba ingawa Nebukadneza alikuwa na roho ngumu mno kwa maadui zake, still bado alikuwa ni mtu mwenye roho ya kibinadamu kulingana na kitabu cha Danieli. Sikia, alipokuwa anataka kuvamia Israeli hakuja moja kwa moja, bali alituma maspai kuja kuchunguza. Na katika uchunguzi huo walimrudishia ripoti ya kwamba yupo mtu katika taifa la Israel ambaye alikuwa akitabiri ujio wake na kuangusha taifa la Israel. Ipo alipofika katika taifa la Israel, aliagiza huyu mtu atafutwe, na alipoletwa Yeremia akasema, huyu mtu msimzuru wala msiondoke naye, ila we viburi viburi wengine wote beba twende nao katika taifa la Babeli. Herbert Lockyer katika kitabu kinaitwa All Kings and Queens of the Bible cha mwaka 1961 kutana na maneno anasema, ilikuwa ni katika mavamizi yake matatu ya mwanzo ambapo mfalme Nebukadneza alipowachukua mateka Danieli na vijana wengine watatu akawabeba hata Babiloni. Ndivyo ambavyo Biblia inanifunulia. Sikia, hawa watu wakakaa kwa muda wa miaka 70 Babeli. Biblia inatufunulia kwamba baada ya ufalme wa Babeli ukaja ufalme wa Wamedi na Uajemi. Nako kuna wafalme wanatajwa kwa uzuri kabisa. Hatutakwenda kuangalia wote, lakini nataka tuangalie mfalme mmoja ambaye anatajwa kwenye maandiko matakatifu, ambaye historia inathibitisha kwamba ni kweli alipata kuwako, tunapokwenda kukamilisha somo la leo. Ezra sura ya 6 mstari wa 14 na kutana na maneno anasema, nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido, wakajenga wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli na kwa amri ya Koreshi. Swali, Koreshi alikuweko? Hiyo ni homework. Na Dario alikuwepo? Hiyo ni homework. Na Artashasta mfalme wa Uajemi. Sikia historia anachokizungumza kuhusiana na wafalme hawa. Kitabu kimeandikwa Observation Upon Prophecy of Daniel, ukurasa wa 154 hadi 157, kimeandikwa na Isaac Newton. Kwa wale ambao wanafikiria Isaac Newton ni mwanasayansi peke yake, anza kujiuliza tena, kwa sababu alikuwa pia mwanahistoria mzuri. Ananukuu kile ambacho historia inasema. Isaac Newton anasema miaka ya utawala wa mfalme Artashasta ni moja ya tarehe rahisi sana kuzitambua katika historia. Maandishi ya Ptolemy ambayo yalikuwa ni mkusanyiko wa nyakati za wafalme na utambuzi wao wa majira ya anga, hadithi za wafalme wa Kigiriki, hata simulizi zao za kutunga mpaka huko Uajemi. Nyaraka zao zote pasipo kupingana hutangaza ya kwamba hutangaza mwaka wa 7 wa kutawala kwa Artashasta, yani mwaka wa 457, amri ilitolewa. Amri ya nini? Amri ya Waisraeli kuachiwa huru na kurudi nyumbani kwao, kuweza kwenda kujenga mji wao. Kwa hiyo historia inatushuhudia ya kwamba wafalme hawa wote ambao wengi wao sio wa Kiisraeli walikuwa ni wafalme halisi na ambao walikuwepo katika uso wa nchi. Swali, kama hawa wafalme walikuwa halisi, vipi kuhusu wafalme wanaotajwa katika Biblia? Je, ni wafalme wa kutunga? Hiyo ni issue ambayo unatakiwa wewe uitafakari unapokuwa unatafakari somo la leo. Andiko la mwisho katika siku ya leo unapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 48. Na mwandishi wa Biblia, mhariri wa Biblia ambaye ni Kristo Yesu mwenyewe anazungumza maneno haya kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Yohana 12:48 anasema, yeye anikatae mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo wale wanaopinga maandiko matakatifu, wapendwa katika Bwana, waanze kujipanga upya wanapokuwa wanaendelea kupinga maandiko, kwa sababu maandiko ndiyo yatakayokuja kuwahukumu Katika siku ya mwisho itakaposema ya kwamba hamkusoma, hamkupeleleza, hamkuchunguza, mbona kila kitu nilikiandika kuhusu gharika, uumbaji, Babeli na wafalme, hivi vyote mbona viliandikwa? Kwa nini mnayapinga maandiko? Maneno haya yatakwenda kuwahukumu watu wanaoendelea kupinga neno hili la maandiko matakatifu, yani Biblia. Mungu awabariki na kuwalinda mnapokwenda kutafakari somo la leo na kujiandaa kwa somo la kesho. Katika jina la Yesu nimeomba, amina.
Unaangalia Habari Njema TV.